Karibu kwenye uchambuzi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Leo tunaangazia swali la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Lakini tokeapo mara moja likapiga wimbi kali, basi sisi huliona wimbi hilo na kusahau mengi mazuri. Weka dondoo hili katika muktadha wake, alama ni 4. Haya ni maneno ya Sara anamwambia Neema. Wako mjini nyumbani kwa Neema. Ni wakati Sara anaeleza Neema kuwa hata Yona akiwa mbaya ana uzuri wake, kwani walishirikiana katika malezi. Swali la ba. Eleza umuhimu wa anayerejelewa katika dondoo hili katika kujenga ploti. Anayerejelewa kwenye dondoo hili ni Yona. Katika kujenga ploti, mhusika hujenga ploti vipi? Tunaangazia hoja zipi ili kujibu hili swali? Kwanza tunaangazia mhusika ambaye tunamjua kwa mara ya kwanza kupitia kwa mhusika anayerejelewa. Tuangazie sifa yoyote ya mhusika inayojengwa kupitia kwa huyo mhusika. Tuweze kueleza kile ambacho tunapata kukijua kwa mara ya kwanza kupitia kwa mhusika huyo, na pia migogoro anayoibua mhusika anayorejelewa. Kwa hivyo, tukiangazia Yona, tunapata kumtambua mhusika ama kumjua mhusika Kalasinga kwa mara ya kwanza, na tunajua kuwa Kalasinga alikuwa babake Yona. Pili, tunapata sifa ya Kalasinga kama mwenye bidii, namna alivyotia bidii kwenye kazi yake hadi akawa dereva wa Mhindi. Tatu, tunajuza kwamba Yona anatujuza kuwa alianza ulevi ama alianza kunywa pombe akiwa chuoni baada ya kushinikizwa na wanafunzi wenzake. Tunajua ama anatujuza kuwa awali alikuwa mshikadini, lakini baada ya wanafunzi wenzake kumshinikiza alianza kunywa pombe. Pia naibua mgogoro katika ndoa. Kuna mgogoro unaibuka kati yake na Sara, na hasa kuhusu majukumu ya Neema. Tunaona kuwa Yona anadai kuwa Neema anafaa kuwatunza kwa sababu walimlea ama walitaabika kumlea na kumsomesha. Naye Sara anaona kuwa Neema ameweza kuwafanyia mambo mengi na hivyo anafaa kuachwa apumzike kwa kuwa pia naye ana mengi ya kufanya katika familia yake. Swali la cha, tamthiliani kuna mengi mazuri, thibitisha, alama 12. Ni mambo gani mazuri yanayojitokeza kwenye tamthilia? Hilo ndilo swali. Kwanza, Yona anashirikiana na Sara kuwalea mabinti zao hata baada ya Yona kupigwa kalamu. Pia tunaona kuwa licha ya familia ya Neema kuwa maskini, Neema anasoma na kuhitimu na digrii 2. Pia Neema ameweza kumsomesha Asna hadi akahitimu chuo kikuu. Bunju anasaidiana na Neema kuwajengea Sara na Yona nyumba. Neema anafanikiwa kupata kazi. Tunaona pia hospitali za mjini zinawapa wagonjwa matumaini. Neema anawaajiria wazazi wake wafanyakazi. Tunajuzwa pia Neema anawanunulia wazazi wake jiko la gesi. Tunajuzwa kuwa Salome amehitimu chuo kikuu na kupata first class honor. Salome pia amepata ufadhili wa kusomea ng'ambo. Mabinti wa Sara na Yona ni bora kuliko wanaume, na hili tunajuzwa na Kiwa ama kutokana na yale maelezo anayotupa Kiwa. Neema anagharamia matibabu ya mamake Sara. Yona anafurahia ufanisi wa Neema. Tuongeze hoja zaidi kuhusu mazuri ambayo Yanajitokeza kwenye tamthilia hii.